Leo tutajua mbivu au mbichi leo. Tutajua. Leo tutajua. Shekhe, wewe ndo shekhe wetu, wewe ndo vile vile ni mshenga. Huyu mwanamke ni nuksi, huyu mwanamke ni mikosi, huyu mwanamke ni gundu gundu wa gundulile huyu. Yaani tokea nilivyomuoa huyu, nimefukuzwa kazi mara kwanza kwa nuksi hii, nikafukuzwa kazi mara pili kwa mikosi hii, nikafukuzwa kazi mara tatu kwa hili mwanamke. Yaani kila ukiwa yanakuja maendeleo hayakai. Kwa huyu mwanamke musti, mikosi, gundu, yaani kila kitu. Mimi hata shekhe nikija na dhahabu kwako leo, nikwambie dhahabu hii shekhe nakuuzia shilingi 50 ununui. Yaani
Shehe, yeye ndo nuksi huyu. Mimi aliponioa kanikuta na kazi yangu. Nimeachisha kazi kwa sababu ya nuksi zake. Na baada ya hapo nimeomba kazi kama mara tatu na nimefukuzwa kwa nuksi zake. Yaani najuta mpaka kuolewa na huyu mtu. Yaani kaka kama si mtu. Laiti ingekuwa nuksi zinaua, basi ningekuwa nishakufa kwa nuksi zake huyu.
mbona na mdomo?
Mpaka maandazi nishauza. Yaani mpaka najuta kuolewa na hili jitu.
Sasa ina maana mnafika hapa hata salamu hakuna jamani, ndo mambo yanakwenda hivyo kweli?
Shehe, unajua asalamu alaykum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikwambieni kitu kimoja, kwani hivi nyinyi baada ya ndoa yenu mlishawahi kufanya dua kweli nyinyi?
Shehe, dua ya nini? Na ukati nakwambia huyu mwanamke, yaani
Yaani hata ukisoma dua kwa hili jitu haiwezi. Yaani haikubaliki kabisa.
dua ila kwa jitu hili.
Nuksi ana nuksi mpaka basi.
Shehe, niko natamani nikamate alafu nitoe mafumo katika tumbo lake nile mibichi kwa.
Na yaani kwa nuksi zake.
Sasa mimi nikwambieni kitu kimoja, nataka nikupeni neno la faraja sana. Unajua tarehe 4 mwezi wa 8 2019 kutakuwa na uzinduzi wa kituo bora kabisa cha dua na taaluma pale Mbagala Kingugi biidhnillah tabaraka wa taala. Siku hiyo kutakuwa na mashekhe wakubwa sana, akiwemo Sheikh Hamdan kutoka katika ardhi ya Rwanda, kadhalika akiwa Sheikh Said kutoka katika ardhi ya Cape Town South Africa, kadhalika akiwepo Sheikh Sabas El Kubra kutoka katika ardhi ya Mozambiki. Lakini kadhalika kutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, atakuwepo pale, na wote hao watatawala jukwaa biidhnillah tabaraka wa taala katika kuomba dua kubwa kabisa itakayoambatana na kafara ya kondoo watano kwa ajili ya kuondosha shida, dhiki, matatizo, mikosi, madhara ambayo inawezekana yamezisibu familia nyingi kabisa. Na kikubwa zaidi katika hayo kutakuwa na kitu kinachoitwa Zaitul Ahmari. Zaitul Ahmari ni mafuta mekundu haya. Haya mafuta ni mujarabu sana katika kuondosha nuksi, mabalaa, mikosi na katika kutengeneza nuru katika kila mtu mmoja katika watu wa familia. Lakini kadhalika vile vile itakwenda kufungua milango ya riziki zenu, zitakuwa nyepesi, zitapatikana kwa wingi, kwa utulivu mkubwa kabisa, na ndoa zitatawala amani na faraja ya hali ya aina yake. Unajua kuna kitu kimoja, mmoja katika wasemi wa busara kabisa anasema, la tasali tabib wasali almujarraba. Usije ukamuuliza daktari kwamba ni kipi kitu gani ambacho kinaweza kufanya jambo, la, bali uliza kilichojaribiwa na kikaleta matunda yaliokuwa mazuri. Sasa Zaitul Ahmar, mafuta mekundu haya, matunda yake ni mazuri sana katika kuondosha mashaka haya. Ndoa yenu itatawala neema, itatawala faraja, itatawala amani bwana. Laisa almuhimu an taisha bal an taisha saida. Si muhimu kuishi tu kwa sababu unapumua, kwa sababu upo hai. Ni muhimu kuishi katika maisha mazuri, una mali, una fedha, una kila kitu. Zaitul Ahmar itafanya mambo makubwa bwana.
Sasa shekhe, kumbe hayo yote inawezekana, kwa maana huyu sio ndo unanitia mimi labda nuksi hizi katika mambo ya sala kazi.
Hapana, nuksi zinaweza kusababishwa na vijicho vya wanadamu, hasadi za wanadamu, vijicho vya mashetani na majini. Sasa hii Zaitul Ahmar ina uwezo wa kumaliza mashaka yote hayo bwana.
Allah.
Mpaka kazi tutapata.
Hakuna tatizo biidhnillahi alkarim.
Basi shekhe, mimi ninavyokuambia, mimi siku hiyo nitakuja inshallah.
Naam. Naam, fanya hivyo, fanya hivyo tena, usimwache na mkeo inshallah.
Na mke wangu Basi inshallah nataka tupate yale mapenzi yale kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na Bi Aisha.
Sallallahu wabarik wasallam. Sahih.
Basi shekhe, tunashukuru sana.
Shukrani, shukrani.
Tutakuwa pamoja siku hiyo, tutakuja inshallah.
Inshallah. Karibuni sana, karibuni sana.
Haya, asante, asante.
Inshallah, shukrani sana.
Haya.
Asante.